Mambo vipi mtazamaji wa Global TV, exclusive interview nyingine. Mimi naitwa Snash kutoka hapa. Wakati watu wanafanya kazi zao, kuna wengine wanatumia staili zao kuishi kwenye hizo kazi ambazo wanafanya watu. Kuna watu wanafanya lyrics, sawa. Kuna watu wanafanya copy za kawaida. Kuna watu wanafanya copy wanazipeleka kwenye mfumo wa comedy. Ndipo jamaa anaitwa Mandota. Huyu jamaa bana, naweza nikasema ni king wa copy, lakini kwenye upande wa comedy anazifanyia haki sana. Bana, mambo vipi?
Poa poa, nakwaje?
Uko poa?
Poa mwanangu.
Mambo yanaenda?
Namshukuru Mungu.
Sikujuaga kama zile copy unazofanya zinalipa mpaka unanoga hivi.
Kawaida Bob, unajua tunachukua tunapandisha YouTube kwa sababu hatupati show nyingi, show zetu ni YouTube, so tunapata chochote kitu, tunamshukuru Mungu.
Okay.
Yeah.
Hivi ni copy gani ambayo ulifanya alafu ikakuletea matokeo ya ajabu ambayo hukutegemea?
Yaani kunizingua au kuniletea hela
Yoyote ile ilizingua, ilikuletea hela sana.
ambayo ilininufaisha au ilininufaisha mimi pamoja na Ndota Boys wanangu ni Nyegezi ambayo ilifungiwa. Mimi niliimba Mbege. So watoto wa Kichaga, watoto wa Moshi walielewa sana. Kwa ngoma ilitembea ikanipa mafanikio mengi sana ndani ya muda mfupi ambayo hata mimi sikutegemea. Ngoma ambayo ilinifanya ndio nikakua sasa kuwa mkubwa ambapo kila mtu akamjua Chatu ni nani na Ndota Boys ni wakina nani. Lakini ngoma ambayo iliniletea maseke ikanizingua ni ya King Music. Walimba ni Toto, mimi niliimba Ukoko. Ile nilifanya ilikuwa na copyright zao, wakablock ile ngoma. Ilihangaika sana block kama wiki hivi, afu nilikuwa na ile ngoma afu nilifanya kwa upendo lakini wale block. So ni kati ya vitu hivyo ambavyo katika changamoto ya hizo remix nilifanya, hizo ndo ngoma mbili ambazo nilipata nazo tabu, ambayo ilinipa faida ni Mbege, ila Ukoko ambayo ni Toto ndio ilinipa majanga.
Na ile production yako ambayo unatumia kushoot video ni production ya mtu kwamba unaenda sehemu unalipia, ama ni timu yako mna vifaa vyenu nini?
Mara ya kwanza wakati naanza ilikuwa naenda sehemu nalipa, naingia studio nalipa, namtafuta cameraman namlipa, ananshoot. Wakati naanza nimefanya hizo ngoma mpaka mwaka jana wote naisha, nalipa kwa mtu, lakini mwaka huu nimepata production official ambayo nikifanya wanashoot free. Yeah.
Umefikiria kufanya ngoma zako mwenyewe, kuanza kuandika line za kwako mwenyewe na kurekodi?
Yeah, hicho kitu tumefikiria kwa sababu Ndota Boys tupo watu watatu ambao kuna vijana wangu ambao wao ndio passion yao sana kuimba. Mimi nimefanya kwa ajili ya kuwatambulisha wao, sio kutambulisha mimi. Mimi nimeshatambulishwa na comedy tayari najulikana. Ila nimeamua kufanya hivi kwa ajili kuwapa na wao njia wajulikane. Unajua? Kwa sababu muziki wa Tanzania bila management huwezi kutoboa bro. Yaani huwezi kufika popote. So inabidi utengeneze njia yako ambayo mtu akiona anajua anaanza wapi kukusaidia. So nikakaa na madogo kwa sababu hichi kitu tulifanyaga kitambo miaka hiyo. Tangu Diamond anaachia Utanipenda tulifanya. Ila hatukuwa tupo serious wala hatukuwa tujui nini tunafanya.
Kwa hiyo unataka kusimama kama manager sasa hivi, wasimamie vijana wako.
Yaani kama mimi nitasimama kama manager, niseme manager mdogo, ila inabidi apatikane manager mkubwa ambaye ataweka uwekezaji mzuri zaidi ambao madogo sasa tukisema sasa hivi tunachana na remix tunafanya za kwetu, tunajua tunaenda moja kwa moja bila kusita.
Ni msanii gani ambaye wa comedy unamkubali sana hapa Bongo?
Hapa Bongo niseme wote kwa sababu wanachofanya wao ndio wanachofanya mimi. Yeah, hamna cha tofauti ambacho tunafanya, wote tunapita njia moja.
Imekuletea nini mpaka sasa hivi nani zako zile? Tumeona nani DULLVAN na gari nini, wewe imekuletea nini copy?
Unajua mimi naweza nikasema ni kama ALIKIBA, sio kila kinachofanya lazima nioneshe kwa watu kwamba eti na gari na nyumba au na kiwanja. Yeye kanunua gari, mimi na kiwanja. Nimemnunulia mamangu kiwanja na mimi mwenyewe na kiwanja changu. Ila sitaki kupost post kuonesha eti no, vitu vingine vinakuwa chini kwa sababu unaweza kujionyesha vile sana alafu kukosa msaada kwa watu, kwa sababu sisi wa comedy asikwambie mtu bro, tunasaidiwa sana na watu wa nje. Kuna mabosi ambao wako nje wanatusaidia sana. Hasa ukianza kuonyesha mafanikio yako tu, una gari, una viwanja, si nyumba, si no, unakuwa haisaidii. So ni muonekano tu kama hivi wa nje kidogo unabadilika kwamba this time nabadilika niko hivi.
DULLVAN mwanao?
Alikuwaga mwanangu kitambo hicho, ila ni mwanangu lakini sio sana.
Kitambo hicho alikuwa mwanao, kwa sasa hivi kama mwana amenyuti sana hivi.
Kitambo hicho wakati tunaanza hizi mambo alikuwa mwanangu sana. Yaani kitambo hicho wakati tunaanza simu yangu sikuwa ningekuwa nayo ningekuonyesha hata demo wakati tunaanza. Tulikuwa washikaji.
Sasa hivi mara mwisho naye kuongea lini?
Da, Bro, sikumbuki, sijui ilikuwa nyimbo gani. Na hisi ilikuwa
Na hiyo mara mwisho ulimtafuta au alikutafuta?
Tulikutana studio, nilikuwa nafanya Palanawe remix. Ya, tukakutana studio bahati mbaya hivyo. Ndio mara ya mwisho kuongea mimi na DULLVAN. Baada ya pale hatujakutana tena.
Au sio?
Ya.
Bana, shukrani sana kwa time yako.
Nashukuru mwanangu.
Bana, kama ulivyosikia mambo yanakwenda hivyo. Mimi naitwa Snash kutoka Global TV, ni SNASH_INFINITY. Nyuma kama naitwa Anthony Kamonga, kwenye Instagram ni Kamonga_. Asante.
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.